Sasa moja kwa moja ndo tutaanza kupiga story na Christian Bella, ndo huu hapa majirani.
Kabisa, na unapomzungumzia Christian Bella unamzungumzia King of Melody. Unajua moja kati ya waandishi wazuri wa muziki huu wa sasa ambao unapewa mixer. Huyu hujue kajitambulisha kiutofauti. Anaupa mix, anaumix bongo flavor, anaumix na muziki wa dance. Kwa unaopata yani kama vile unachukua chocolate unachanganya na mhogo au kiazi, alafu unapata taste ya tofauti kabisa.
Yeah. Ala.
Chocolate zimetengenezwa mbele. Sasa unachukua kiazi kitamu ambacho kinalimwa hapa Iringa, Dodoma. Unakichemsha afu unakiponda ponda unachanganya na kiazi unapata taste fulani hivi.
Ala.
Mmoja kati ya watu ambao sina shida nao kone bongo na utunzaji katika bongo hii, kone uandishi ni wewe hapo. Natamani kujua zawadi uliokuwa nayo sasa hivi inaitwaje na ipi, ina mlengo gani?
Asante sana. Bwana, nashukuru sana Mwijaku mwenye gorofa la bei kali bilioni 1.5.
Bilioni 1.3. Hakuna chawa alofanikiwa kama mimi.
Hongera sana, nitazidi kukupa hongera, sio rahisi. Kwa hiyo leo nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya, video imetoka leo, inaitwa Utaniua. Ni rumba. Ni rumba, leo lazima tucheze rumba kidogo.
Ushaanza kujiandaa kucheza?
Ukishaambia rumba tu
Yaani hujamaliza kutambulisha kashaanza kuinuka.
Yani kwa sababu matajiri wamenilalamikia sana, wanakosa pa kwenda.
ndio nyimbo zetu hizo.
Ah!
Wakienda club watu pia pipi macho hivi.
Wanapelekwa mbio na watoto wa
Mapiano tu.
Matajiri wanashindwa
2000.
Fungua macho hivi. Wewe ukamfanyishe mtu kama mimi na hela zangu tu.
sasa
Nipe kitu nilendemke tu kidogo.
kwa matajiri wamelalamikia muda mrefu, Bella, tunataka zile rumba. Unajua mimi napata sana show za watu wenye heshima.
Ndio.
Watu wenye heshima wapendagi fujo. Wanapenda muziki ambao anakaa na mke wake, anakaa na marafiki, wana enjoy, wakisimama wana.
Kunywa vinywaji laini, wamependeza, wananukia.
Kwa niliamua kuwatengeneza album ya rumba ambayo inaitwa ina volume 2. Hii tunaita volume ya kwanza, baadaye tutaleta volume 2. Kwa hiyo vitu fulani soft hivi. Basi ningependa tuisikilize. Ni vitu fulani ambao unashika baba. Sijui mpenzi ni kufananishe na nini, thamani yako ni zaidi ya yeah!
Anaitwa DJ na iachie hiyo baba.
DJ na twende kazi.
Inaitwa
Utaniua.
Ah.
Sijui ni kufananishe na nini.
Sikia vyombo hivyo.
Kwanza. Sijui mpenzi ni kufanani. Wewe unamwambia sasa shemeji kwa sababu unampenda sana.
naambia Alice, mke wangu Alice Godfrey Chami, mwanamke mzuri.
Adis, tuambie sasa. Adis.
Alice.
Alice. Sijui Alice ni kufananishe na nini, thamani yako ni zaidi ya madini. Sijali maneno mimi nishakupenda, nafunga moyo kwako nimeshafika, unipe na unipe tena, nipe tena, unipe.
Wapenda fika, nipe na unipe tena, nipe na unipe tena. Iachie mama.
Twende kazi na.
DJ Na.
Mzigo umeisha, mzigo umeisha. Kitu hicho.
Sasa hapa nimepata majibu kuhusu swali langu nilomuuliza King of Melody Christian Bella.
Je, swali gani? Ulimuuliza nini?
Nilimuuliza hivi, kwenye swala la mahusiano imekuwa kitendawili kikubwa.
Ndio nakuja huko.
Watu walikuwa wanataka kujua, je, unaishi na mtu mzima, unaishi na mtu wa makamo au watoto wa 2000? Kwa wimbo huu namna ulivyogani, Christian Bella sasa hivi upo kwenye mahusiano, tena upo kwenye mahusiano penzi zito.
Eh?
Akatae penzi zito. Na kuhakikisha yuko kwenye penzi zito. Umesikia maneno anaimba katika wimbo?
Kalalamika.
Umesikia maneno anaimba? Yaani hapa umejilipua Christian Bella. Maana yake wewe hutaki kusikia la mwazini wala la mnadi swala.
Wala mchota maji msikitini.
Tuambie ukweli wako.
Bwana Mwijaku, unajua mimi kwenye swala la mahusiano sema siwekagi sana hadharani kwenye media, lakini mimi niko kwenye mahusiano muda mrefu sana. Na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano sio kwamba ni mtu mzima. Tuko na age moja, na mheshimu sana. Ule namuona kama mama yangu. Kwa sababu nimeanza naye tangu 2009 huko 2008 mpaka leo niko naye. Amenizalia watoto watatu. Wa kiume, anaishi Ulaya, Sweden. Na nyumba nyingine Sweden. Sweden mimi siweki vitu hadharani. Mimi nimenunua nyumba Sweden. Ona sometimes nikikaa kidogo naenda Ulaya.
Mimi nikajiuliza huyu show gani kila siku afu akifika anapumzika au mhujumu uchumi, kumbe tayari una mji wako.
Yeah, no, kule naendaka kuangalia watoto kwa sababu nasoma kule. Mke wangu ni Mtanzania. Ule ni mke. Ni Mtanzania. Tuko naye tuseme age.
Ulimpeleka Sweden.
Yeah.
Anaishi Sweden.
Yeah. No, yeye aliendaka before.
Watanzania aliendaka before. Lakini Watanzania wanatamani kufahamu anaitwa nani? Ni Hadija, anaitwa Kiroboto, anaitwa nani?
Wanaonijua, wana mimi close wanamjua. Kama
Mashabiki zako wanapaswa kujua. Wewe unazungumza na mashabiki zako.
shabiki wao wanataka nini?
Lazima wajue pumziko lako liko wapi. Kwa nini unatoa hit song za mapenzi sana?
Okay, anaitwa Mary.
Mary.
Yeah.
Mary wangu we.
Kwa hiyo sio kakamata, yupo muda mrefu.
Mary ndio kapata nafasi.
Mama yenu wa muda mrefu, sio wa leo. Wala sio yani nimeanza tangu niko Akudo.
Kwa hiyo
Sio kama labda nimembitu, tumeanza mtoto wetu wa kwanza na miaka fikisha miaka 12.
Siku nyingi.
Kubwa kashavunja ungo huyo mtoto.
Bado.
Kabare kwa sasa hivi kwa vyakula vinavyokula sasa hivi tayari kwa watu miaka 12.
Bado. Bado. Inategemea.
Mwakani, lakini kashaanza kutamani tamani videmu.
Tayari.
Bado.
Kwa hiyo ataanza ku wa kiume.
Wa kiume sasa anavunjaje ungo? Au kabale?
Ndio kashabale.
Maana huyu naye mkurupukaji huyu. Wa kiume anavunjaje
Kashabale.
Tupe jambo la Azam afu
ungo?
Bwana, kabla Christian Bella sijamuuliza swali, maswali yangu kama manne, naomba nikwambie habari njema kutoka Azam TV.
tuendelee. Bado mengine manne.
Yes, na maswali manne. Azam TV, kwani sisi tunaendelea kuhakikisha bwana hubanduki kwenye TV yako. Kwani kupitia chaneli zetu zinakuletea burudani kadha wa kadha. Na kumbusha tu NBC Premier League ipo pale, na jana mmeona namna gani jana Pamba ameangukiwa na dhoruba kubwa, tena kwa HD clear kabisa. Kila mtu kaenjoy kaburudika. CAF Champions League, Confederation Cup bado zipo, Copa La Liga bado lipo, lakini niwakumbushe Serie A, Coppa Italia, Bundesliga, hizi zote utapata kupitia Azam TV. Lakini kwenye tamthilia, ukianza channel yetu ya Azam 1 utapata tamthilia kama kali kadha wa kadha, ikiwepo Brave and Beautiful Kabo, Godfather of Harlem, lakini Class of 09. Niwakumbushe wale ambao mnafuatilia tamthilia zilizotafsiriwa Kiswahili pia hamjaachwa mbali kupitia msimu huu wa kula raha. Utakutana hapo bwana na Game of Switch, Game of Witch, lakini utakutana na Golden Boy, Alpaslan utakutana nao pale, lakini utakutana na sinema zetu, utakutana na Picha Yangu na Connection. Bila kusahau watu wa Azam imewaletea punguzo maalum hasa msimu huu hapa kuanzia Agosti 1 katika mikoa yote ya Tanzania. Wewe kama unamiliki kisimbuzi cha antena, basi badala ya kulipia shilingi 39,000 sasa hivi utalipia shilingi 29,000 tu. Hii iwe duka la Azam, iwe wakala, mwambie bwana nimemsikia DC kupitia Crown FM kipindi cha jirani kuwa unipe kisimbuzi kwa shilingi 29,000 badala ya shilingi 39,000, naye atakwambia kweli hayo ni maelekezo yametoka, atakupa. Hii ndio maana halisi tunasema burudani hizi na nyingine nyingi utazipata kupitia kifurushi chako cha kisimbuzi cha Azam. Fanya malipo sasa hivi, usisubiri uanze kuhangaika jioni unataka kuangalia tamthilia au unataka kuangalia mpira ndio unahangaika bwana, nataka kusubscribe. Sasa hivi hii maana halisi tunasema Azam TV si banduki ngo, Unachomokaje kwa mfano?
Nachomokaje kwa mfano?
Kumrazi, sinema zetu ni picha yangu, sio sinema yangu. Picha yangu na connection.
Kabisa.
Aha. Lakini hapo hapo kwenye kisimbuzi cha Azam TV ndipo ambapo Crown TV pia inaonekana kwenye channel namba 415.
Ndio. Namba ya kimkakati.
Kwa hiyo wateja wa Dish mnanielewa vizuri kabisa kwa sababu Crown TV tayari imewashika hapo na inapatikana vizuri kabisa, clear picha ya uhakika, unapata habari, unapata makala na vipindi vingine vinapikwa viko njiani. Yani ni burudani kwa kwenda mbele kupitia Crown.
Udugu alisema na kipindi chetu sasa, sijui bado analo lile au ameghairisha Mariam.
Kinakuja, yes. Kipo. Sijairisha.
Anairishaje?
This weekend Jumapili tunaweza tukaingia site.
Mbona maneno?
Tukapeleka tiza.
Kuanza kupika mambo.
Lazima.
Basi bwana usipitwe na burudani kupitia Azam TV, burudani kwa wote, lakini kwenye channel namba 415 ambapo Crown TV inapatikana. Lakini wakati huo ukicheza mshiko 50,000 bado tunayo hapa, nyingine hatuondoki nayo.
Ndiyo, na tuwezi kuondoka nayo.
Kama ni mtumiaji wa mtandao wa Tigo, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bili.
Ndio.
Hapo utaombwa namba ya kampuni na utaingiza namba 551551. Kumbukumbu namba ni namba 111 au neno kiasi ni shilingi 1000.
Mshiko.
Ingiza namba yako ya siri, kamilisha muamala wako na utapokea message ya uthibitisho ya kuruhusiwa kupewa taarifa ya kwamba wewe umeshiriki mshiko. Alafu kaa na sisi kwa sababu jambo litatoka hapa. Kabla hatujaipisha the throne, tutahakikisha mshiko wako tunakupatia wewe jirani ambaye unaendelea kucheza kama vile ambavyo Bi Halima kapata mshiko wake kwenye saa yetu ya pili.
Na amefurahi.
Kabisa. Hapa hapa wakati tunarudi huku sasa, Christian Bella, nimekumbuka kitu kimoja kizuri sana.
Naam. Ndio.
Tanzania inaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa.
Ndio.
Wanasema maendeleo au maamuzi ya sehemu unayoishi ya kitongoji chako yanatoka kwako wewe, kumweka kiongozi mwadilifu ambaye ataleta tija kwenye jamii yako. Umejiandaaje na uchaguzi wa serikali za mtaa ukiwa kama kioo cha jamii, Christian Bella?
Ya, mimi nitaweza kushauri tu watu wachague bila upendeleo, waangalie mtu sahihi, kwa sababu ikitumika janja janja tunajimaliza sisi wenyewe.
Swadakta. Ndio.
Itabidi kuangalia mtu sahihi ambao anastahili, hapa ndo nachagua kiongozi bora.
Bwana, kama msanii mmemsikia, kaweka wazi, tuchague mtu ambaye ataleta tija kwenye jamii. Na hususan hii nikukumbushe tena, nyinyi ni wasanii. Unajua msanii akiwa mtaani kuna ile mtu anaamini kwa sababu fulani anakaa hapa, tunatakiwa hapa tuwe na maendeleo. Ile na kiraga ile. Kwa ili kujiokoa kwenye hicho. Jamani, kwanza tuchague kiongozi aliye bora.
Bo.
Kwa sababu hata huyu akienda kumwambia bwana ile barabara ina changamoto, atachukua maamuzi kwa sababu anaona Watanzania watu wote wa sehemu ile wanahitaji ile barabara.
Wanahitaji ile barabara.
Kweli
Lakini akiwa mjanja mjanja Christian Bella, hata kama akienda kutumia nguvu yake lazima atamkwepa kabisa.
Itakuwa hamna kitu ya.
Tuje kwenye game. Mziki wa dance katikati ulishika hatamu sana, alafu katikati ukadrop.
Drop.
Watu wengi wakawa wanahusisha kuwa kudrop kwa mziki wa dance ni baada ya Christian Bella kwanza kuachana na Akudo, lakini Christian Bella kuingia kwenye Bongo Flava na kuacha mziki wa dance.
Flavor, okay. Swali nzuri.
Hili unalipokeaje?
Okay. Mimi sikuingia kwenye Bongo Flava kama nimeacha kuimba rumba.
Ndio.
Hapana. Mimi kuanza kuimba Bongo Flava kwanza imenisaidia sana. Nisingeimba na Bongo Flava nisingekuwa hapa. Nisingejibrand, nisingekuwa na thamani nao leo. Unajua ukiangalia wasanii wa dance mimi ndo nimebeba sana image ya kulipwa hela ambayo inaeleweka kabla ya show, image ya kwamba usinifanishe show bila kiingilio,
Ndio. Ndio.
image ya kwamba siruhusi kupiga piga, kwamba kile Juma niko Kinondoni kwenye baa fulani, kila Alhamisi utanikuta Magomeni, kila nini, imekuwa kama inaonekana kama miziki ya njaa.
Tabata mara wapi?
Of course ukinihitaji, hata ukisema nipige Uswahilini nakuja, lakini ni show moja. Sio nichukue mkataba kwamba mimi kila Ijumaa utaniona pale.
Yeah.
Hiyo hapana. Kwa nimeweka sheria fulani hivi, nimethamanisha music yangu, nimeipa thamani. Promoter ukitaka kuja kunichukua mimi lazima ujipange vizuri. Kwa hiyo mimi pia kuingia kwenye Bongo Flava ilinisaidia kuongeza generation, kupata watu ambao wanapenda mziki ya aina nyingine. Kwa sababu sisi tumetoka kwenye rumba, sawa? Rumba ina mara nyingi ni watu fulani hivi ndio wanapenda rumba. Kipindi kile tu kwa Akudo. Vitu vilivyoanza kuchange, Ali karudi kwenye game. Hapa nakupa story, kina Ali wanakuja, walianza kwanza wanakuja kwetu Akudo. Kina Duli, pale Bongo Flava ilikuwa imedrop.
Ndio.
kina Alikiba yani.
Kina Aya, kina Alikiba, kina Duli wanakuja Akudo, pale Bongo Flava imedrop, kina Chege ndio iko juu, wanatufuata pale Akudo, tukawa washikaji.
Wakati muziki wa dance uko juu.
Muziki kaanza kurudi, Bongo Flava kaanza kurudi, kina Belle naye wametoka, umeona kina Diamond wametoka, wale walivyoanza upepo ika change. Sasa upepo unavyo change, mimi ni kijana natakiwa niangalie pia kwamba watoto wanazaliwa, unajua kila baada ya miaka 3 kwa generation inakuja.
Inakuja mpya.
Kwa lazima nitafute pia niende na wakati. Itabidi nianze pia kujichanganya. Nilivyoona muziki imeanza kudrop nikakaa. Nikaja Christian Bella, asubuhi imefika saa 12, jogoo ameshawika kokoriko.
Hapo na Banana Zorro.
Nikachukua banana kwanza, nikaanza ku test mitambo.
Endelea kidogo.
Mimi maskini niende wapi?
Wow, wow, wow.
Nianze wapi nitamalizia wapi?
Wow, wow, wow.
Kazi sina, deal yoyote mimi sina. Natoka asubuhi narudi usiku bila kitu we. Apecha lolo ndefu mifukoni every day.
Pecha lolo mifukoni every day. Ah, Bella we.
Sasa ile pale banana kasa kutoka toa nzela iko ya moto.
Ya moto iko kwenye peak.
Nikasema no, siwezi nikakaa tu nipige tu the same style. Tabini changu nilivyofanya hivi nikafanikiwa, nikasimama.
Katusua.
Nikaondoka nikaenda Sweden. Nikasema nimeacha muziki. Kwa sababu tulikuwa tumeshashuka.
Dansi ishashuka sana.
Hapa naongelea 2010 sasa. Mimi nikasema nimetoa hit song hii, niliachia tu audio na video ika hit, nikasema naondoka. Nilivyoondoka nikatengeneza rumba tena, nikatengeneza rumba nikasafiri nao Sweden. Sijajua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, utaki kutulia.
Umezoea kuonja we.
Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe, ya kufa na kuzikana.
Ya mimi na wewe ni wakufa na kuzikana. Maneno
Maneno yako ni matamu sana kama sukari, kumbe ni sumu.
sukari. Bella umemsikia?
Anasikia hii. Uzuri ya mwanamke sio urembo, mwanamke ni tabia, wahenga walishasema.
Nisisikie.
Umenichanganya changanya mpaka na marafiki zangu, tabia nenda zako.
Sikutaki tena.
Sikutaki. Ukiangalia ile video Mwijaku, nimetengeneza hii video 2011 nikiwa Sweden.
Ah.
Pale ndo mtoto wangu wa kwanza ndo naenda kuzaliwa. Nikasema mtoto anazaliwa Sweden. Na kwa zangu mta Ulaya. Na maana bongo mieusho.
Kenda zako la.
Nikaenda za Ulaya. Nilivyoachia ile ngoma huko nyuma usilie na hit. Nikaachia, nikatuma Msaliti ina hit. Aliyenirudisha bongo ni Ruge Mutahaba.
Marehemu.
Marehemu huyu mzee namheshimu sana.
Mungu aendelee kulaza.
Leo hii kina Ruge, angekwepo Ruge mwingine, industry hata mapiano isingeendekezwa hivi. Kwa sababu alinipigia simu kwamba
Ukisema amekurudisha, alikurudishaje?
Usi aliacha mziki akaenda Sweden.
niliamua niache. Akaniambia kuna tamasha la Fiesta, ngoma zako mbili hizi nazipenda sana, inafanya vizuri. Unajua Ruge anakuwa anaangalia fursa za nyota za watu. Yule alikuwa anatumia sana kuwapa vijana fursa. Amsema nasikia umeacha Akudo, nasema ndio. Sasa kwa hiyo umekaa tu Ulaya, nasema mbona kuna hela huko?
Njoo rudi.
Kwa sababu Akudo sisi tulikuwa bado tuko chini ya uongozi, tulikuwa hatujui hela. Tunalipa mshahara tu.
Mimi napewa mshahara na per diem basi.
Per diem hivyo. Kwa hiyo nilikuwa bado sishiki hela. Lakini nilikuwa na kipaumbele kwa sababu mimi ndio nilitoa Akudo. Nilikuwa kidogo napewa gari. Tunapata mikataba za kampuni, mimi napewa kidogo asilimia za malipo. Ruge Mutahaba akaniambia mimi kwamba kuna fiesta inafanyika hapa. Ilikuwa fiesta 2013 ndio mara yangu ya kwanza nafanya sasa zile ya kulipwa, naanza kupata hela peke yangu.
Kama solo artist.
Sikia kama solo artist kipindi kile 2013 ananiambia kwamba utakuwa unalipa milioni 2. Nikashtuka, milioni 2 kipindi kile hela nyingi. Nasema njoo uzunguke fiesta utalipa milioni mbili mbili kwa kila show.
Ndio ikakuwa mwanzo wako wewe kurudi sasa Tanzania.
Ndio kama mwanzo mimi kurudi Tanzania. Alafu nikaanzisha Akudo Imp, nikaanzisha Malaika Bendi. Sio tu watu waelewe historia vizuri.
Ilizaliwa Malaika Bendi baada ya kuja mara ya pili.
Ameondoka huko nyuma, hali yangu sio shwari, aliniahidi.
Sio shwari.
Hivi tangu mimi nimeanza kufumua madude sijaonaga msanii mwingine ambao kwa live band kafumua madude kama mimi.
Hakuna.
Ah, uko vizuri.
Kwa hiyo sisi unajua mimi Mwijaku, unaelewa lifestyle yangu. Mimi sio mtu kwenda kwenye media kuongea mimi nani, nafanya nini au nimefanya nini, nimenunua nini, au nimefanya nini. Maana mimi ni mtu ambao nafuniko private sana. Hata ikija kwenye mahaki za ukitaka kuona kabisa makompyuta. Umeona award inakuja. Kata zote za kwangu hizi, za mwanamuziki bora, si msanii bora, za kwangu hizi.
Unatakiwa uchukue.
Kwa hiyo nataka pia kwa sababu nimesikia tangazo, naambia wasikilizaji wote wanipigie kule kwa sababu mimi ndo nastahili.
Kabisa.
Kwa sababu tukiweka mezani hapa mwanamuziki gani miaka 10 mpaka leo hii ambao ka survive au kafanya vizuri au kafanya show ya kulipa ni Bella tu.
Amesurvive.
Bella anazungumzia Tuzo za TMA, Tanzania Music Awards ambazo
Zaidi yangu hakuna mtu yote ambao TMA unawaambia wa
Mpeni haki yake.
zinakuja.
Tanzania this time nahitaji haki yangu.
Heshima.
Kwa sababu nilikataa, lakini this time nimeingia. Nahitaji haki yangu. Mimi ndo mwanamuziki bora wa bendi wa muda wote tangu mimi niingie Bongo. Mtu atakayepinga tuweke madude mezani.
Lete fact. Mimi ninachopenda hicho kwa Bella. Yaani unashinda weka fact.
Tuweke vitu mezani. Wewe umefanya nini na unafanya nini leo? Tuweke show, wakuweke na Bella utasimama? Wewe kama wewe ni mwanamuziki bora wa bendi, tuweke show. Ba tutoke tuweke Dar, tuanzie Dar, tuingie vichochoro, mikoani ndio niseme.
Mtu be.
Weka pale kwa sababu mimi ni mtu ambao unaweza kaweka mabendi. Alafu nikaja peke yangu. Nitaanza tu Christian Bella asubuhi watu.
Basi.
Sijajua kumbe watu. Nikija oh yeye nani kama mama heshima kwa
Ah, hatari
Una silaha za
Mimi na
kabisa hii.
kutosha.
masila alafu muda wote. Kwa mfano mwaka jana ngoma yangu pekee ya rumba ambayo nimefanya vizuri inaitwa Kanivuruga. Nisipokuona nashindwa lala. Nisipokuona mapenzi amenivuru. Ndio ngoma ambayo ina stream nyingi, ina viewers nyingi ambao watu inapendwa. Lakini sijasema najitetea mimi. Sijakataa watu wengine, kila mtu ajitetee kivyake. Leo nimepita kwenye media kuambia watu nataka haki yangu wa Tanzania.
Wakupigie kura sasa hivi, heshima irudi.
Wanipigie kura, heshima irudi, na nimeamua kukomalia muziki wa dance, ndio maana natengeneza album ya rumba.
Sasa
Nimekuja kuwatangazia hii rumba imetoka ya kwanza tarehe 18 tunaachia album nzima.
Naona.
Tarehe 18 album ya rumba. Tunaomba mwezi huu.
Mwezi upi huu?
Kwa hiyo tunaomba na madude ya maana. DJ zangu za Crown watazipitia. Najua kabisa tumeshawapa muziki za wageni nafasi pia sana.
Ndio.
Tujaribu kubalance. Mimi nakuja pia kuleta challenge kidogo. Watu balansia pia ukipiga wakachuku chuku chutia pia muziki nini rumba pia mbada mbe.
Waache kidogo ashu.
Na umesikia?
Punguzeni.
Sasa imekuwa sikiliza ni waseme DJ zangu inakuwa wote sasa. Ina maana nikienda hapa ni hiyo hiyo tempo beat yani. Madijo ukiwapanga watano kwenye shughuli moja, wanapiga kitu kimoja wale wote. Sasa paka wanagombania goal, wewe utapiga nani? Wasauzi.
Wanaboa.
Mimi nikisikiaga hata mapiano of course ni muziki mzuri, lakini tusiwape kipaumbele kiivo. Kama ndo Tanzania itambulike kwa mapiano ndo muziki, sio muziki ya Kitanzania. Kuna mazouk. Wadogo zetu sasa hivi inaanza marumba, mazouk.
Marumba kama haya yanakuja.
Tujaribu pia kuirudisha kuwepa bongo flavor, rumba, unaona taarabu, singeli, mchiriku.
Singeli, mchiriku.
Kwa sababu kwa kama sisi wote kwa mfano mimi ilibidi nifanye mapiano mpaka nikawa naogopa. Kwa sababu nilikuwa naona kila mtu ilikuwa hivi.
Ukaona nitapotea nini?
Ukitaka kufanya no, nilikuwa naona ukitaka kugusa hivi hiki msanii katu. Msanii mmoja anatoa mapiano 30. Sema sema sasa inakuwaje? Leo katoa mapiano, anapumzika kidogo mwezi, anakuja tena anatangaza ngoma, utafikia atakuja na zouk, analeta mapiano tena. Kwa hiyo wewe itabidi urudi kwanza nyuma usikilizie. Hey, huyu hapa wanakupiga hivi.
Vipi?
Huyu mapiano, huyu mapiano, huyu mapiano. Huyu mapiano, Mwijaku mapiano. Huyu mnasui nani mwa piga.
Kila mtu mapiano.
Sasa ukikaa katika unaona kwa pa mapiano, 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 mapiano. Wewe itabidi sasa ukasema,
Bwana hapa nitoke kweli nitatoka.
hapa nitatoka. Maana beat ni ile ile tu.
Inabadilishwa maneno. Alafu siku hizi nimekuja kugundua kwenye mapiano, sorry to say this kwa wasanii ambao wanaimba mapiano. Wamekuwa waimbi. Yaani DJ, producer anamaliza kila kitu. Wewe kaza kufanya tu shu.
Amapiano
Bas.
beat ya mapiano atakiwa pe kama tuzo ni producer.
Bas.
Kwa sababu mapiano hata Mwijaku anaweza kaimba. Ni muziki ambao unarahisisha kila mtu ambaye sio mwimbaji aimbe. Kwa hiyo huwezi kujudge mtu kwamba kaua kwenye mapiano.
Mwezi.
Mtu yote ambao anaweza akataka kuimba, ukimgongea beat ya mapiano, akasema nasikia njaa.
Pia
Kamaliza.
Nasikia njaa.
imeisha hiyo.
Nasikia njaa. Tumemaliza hapo.
Biti zinacheza tu hapo sasa.
Nasikia njaa. Nasikia njaa. Mwamuzi kuchukua hiyo. Nitakutia verse. Nasikia njaa.
Nasikia njaa. Chuku chuku.
Msanii kashapewa
Njaa.
Nasikia njaa.
idea Riyama.
Nasikia njaa.
Nasikia njaa. Chuku chuku. Njaa. Nasikia njaa.
Nasikia njaa. Tu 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 tu.
Tuku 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 chuku. Njaa, njaa, njaa.
Tu ti tu ti njaa.
Tuku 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 tuku.
Tuku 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 ti.
Njaa, njaa, njaa.
Njaa njaa njaa.
Imetoka hiyo. Nasikia njaa.
Nasikia njaa.
Nasikia njaa.
Na anavyopenda kula.
Nasikia njaa.
We,
Yaani
Tuku tuku tuku. Njaa
Lazima
mule mule.
njaa
ihit.
njaa.
njaa.
Yaani umeona? Kiukweli na mimi leo nimependa hii kauli imetolewa na msanii ambaye anajua mziki. Kwa sababu imefika hatua kuwa sasa hivi maproducer wamekuwa wakirahisisha mziki unakuwa wepesi. Ndio maana sasa hivi tuna lundo la wasanii wanaingia kwenye kuimba. Alafu mwisho wa siku wakitolewa kwenye mziki mwingine unakuta wamepotea. Mimi kwanza nikupongeze. Moja kati ya nyimbo yako kila inapopigwa Mheshimiwa Rais Daktari Rais Samia Suluhu Hassan huwa lazima arendemke, lazima ainuke. Nimeenda Kizimkazi, tumeenda Ruangwa, tumeenda, tulikuwa huku, yes, Chamwino nilikuwepo, zote rais anainuka.
Ruangwa. Uzinduzi ya ikulu ya Dodoma nani cha Mwinyo.
Una ujumbe gani kwa rais leo saizi anakusikia kupitia 92.1 juu ya kufanya nani kama mama?
Wimbo gani umeuzungumzia? Okay.
Ule wimbo kila ukiimbwa rais lazima ainuke alipo, kwa sababu alimshirikisha Ommy Dimpoz. Alikuwa na Ommy Dimpoz, eh?
Yani nilishikia Omi.
Kila ukiimbwa wimbo lazima rais ainuke alipokuwa, atakwenda ataurendemka.
Yeah.
Una ujumbe gani kwa rais? Lakini pia una ujumbe gani kwa wasanii wenzio kutengeneza nyimbo za star ambao mpaka uongozi mkubwa wanakuwa hawaogopi kucheza? Hamna maneno ya shombo, maneno yale makali hakuna.
Nani kama mama ni wimbo ambao ina miaka 11 kwenye game. La 11 ilitoka 2013, lakini leo hii tukiipiga ni kama ngoma mpya.
11.
Na tangu Tanzania ipate uhuru hakuna wimbo ambao ya mama inamfikia ile ngoma. Nasemaga kila siku kina Banana, kina Slay wameimba mama, lakini bado haijafikiaga ile kiwango cha umaarufu na kuingiza pesa. Kwa hiyo ujumbe kwa mama, mitano tena kwa mama, tuko naye, tunamuombea afya njema, Mungu amlinde, tunamtegemea. Mimi mwenyewe nasema mimi Mtanzania, nasema tunamtegemea.
Kabisa. Mtegemea.
Tegemea.
Hii mitano mingine tunajua atafanya makubwa zaidi. Sisi ndo wananchi tumuombee, kwa sababu kuongoza nchi sio kitu rahisi, sio kwa nguvu zake binafsi.
Kweli.
Tumuombee kwa Mungu ampe nguvu, na sisi pia wananchi tumuunge mkono, tuwe nyuma yake, tumpe nguvu, tuambie mama tuko na wewe, twende. Nafikiri Tanzania tutafika mbali sana.
Na hapo amezungumzia nani kama mama, na Christian Bella katika wimbo ambao ameugusia hapa ilikuwa ni Usilie. Wasanii wengi hawatoi nyimbo zenye message. Yaani kuna namna unaweza kuongelea kitu fulani ukawa unatamani upige wimbo ambao una message fulani, lakini ni nyingi zinakuwa za mapenzi. Na ukiuliza mara nyingi wanakuambia nyimbo za mapenzi ndo zinauza, zina biashara. Lakini tuna nani kama mama, tuna Usilie ambayo uko na Banana, ni nyimbo nzuri na bado zinaendelea kuishi.
Usilie. Zikuishi ya.
Kwa nini wasanii wanajikita sana kwenye nyimbo za mapenzi?
Okay, sasa hivi wasanii wanaangalia ngoma ambayo itaenda sokoni haraka. Ndio maana hata nilivyokuambia watu wameng'ang'ania mapiano kwa sababu mapiano inaenda haraka sana kutokana na mdundo. Sasa hivi ma DJ wote asipopiga mapiano naona kama hajafanya show. DJ wote ile akienda kwenye show sasa hivi lazima kama atapiga nusu saa, dakika 25 atapiga mapiano kwenye nusu saa. Kwa hiyo sasa hapo hapo tayari msanii naye anasema hapa hapo itabidi na mimi nicheze na huo style. Kwa mtu anaangalia mapenzi nitanie tanie, niletelete mautani. Yaani na kwa sasa hivi muziki ukitania ndio labda watu watakupa attention. Ndio inakasa ngoma zinakuwa zinaka mwezi inaondoka, mwezi inaondoka, mwezi na ya.
Inaisha.
Kama Big G inakuwa sasa.
Kwa ngoma zinakuwa Big G kwa sababu uta trend mwezi umeongea ongea vitu vya kijinga jinga. Sasa hivi ni beat vitu vya kijinga jinga, tuende tuondoke kesho naanza. Sasa zile mangoma zile huwezi kupata show za hela. Ndio maana wasanii wengi wanafanya vizuri leo hawaitwi kwenye mashow za maana, wanasubiri ma festival.
Ndo wanakaa huko.
Wanakaa kwenye zile, wako wengi, wanafanya show zile za mbwembwe, wamemaliza.
Na wimbi makelele tunamwagia watu maji, mikono juu, mikono juu.
Ili watu wamekaa,
Mwanzo mwisho.
DJ Na, ulikuwa unataka kusema neno?
watu wamekaa. Mujagu, matajiri wamekaa, wamenyonga suti, shughuli maalum, shughuli serious, watu wamevaa, wameweka vyombo pale, hawawezi kuwaita.
Haya.
Unataka Christian Bella,
Aimbe asikie maneno.
mtu asikie hata kama ngoma za mapenzi, lakini iwe sasa unaimbia kwa staili gani?
Tena hapo
Ngoma mapenzi sio tatizo, ni ngoma kama hiyo ngoma yako watu wanaweza katulia wakaisikiliza, wakaicheza.
utatulia. Na wakacheza bila kutoka jasho. Hilo ni swali la msingi unajua.
DJ Na,
Kabla DJ ajaja, nataka swali la mwisho hili nimuulize Christian Bella. Na hili naomba ujibu ukweli wako. Kupitia nyimbo yako ya Nani Kama Mama, umekuwa Ommy Dimpoz amekuwa akiperform, anapata show sana za Ikulu. Na unapata show ya Ikulu kuna maokoto. Huwa anakuzingatia kwenye maokoto au wewe umefanya family life?
zingatia maokoto.
Sababu anakuwa kila show lazima, na huo ndio wimbo wake hit pendwa.
Okay, mi
Na anaweza kaitwa akamwambia tunataka nani kama mama.
Kwa unamchongea.
hawezi akafanya show sehemu yote bila kuimba nani kama mama, of course, kwa sababu nafikiri collab we kashaimba na wasanii wengi, lakini collab ya heshima ambayo yeye anayo miaka yake yote, sema kienda ile ngoma asipoi nani ataona kama hajamaliza show, ndio itampa heshima.
Simchongoi. Hawezi.
Tulishirikiana kama marafiki, sidhani kama naweza nikaanza kumuomba eti ukitaka kuperform ile ngoma lazima na mimi unipe percent. No, tulishirikiana kama marafiki, mimi nakuwaga mtu fresh. Ye mwenyewe anaweza kapata mchongo kama atakuwa na moyo Kwa sababu ya ile ngoma yetu anaweza kasema bwana umeona pale mama yupo pale au kwa sababu sometimes mimi sipo.
Twende.
Unajua mimi ni mtu wa watu, anakaa na watu mara nyingi. Kuna vitu vingi mimi sitoki toki. Mimi anakaa na watu. Kwa hiyo yeye ndo atakia azingatie yeye mwenyewe kwamba labda anaweza kafika sehemu hii jambo yule mwanangu pia akija hapa aokote.
Ajiongeze. Tutaua.
Siwezi kumlazimisha wala sihitaji nimwambie hivyo. Lakini ni kwa sababu nimeuliza, sio lazima niwepo, lakini anaruhusiwa kutumia ile ngoma anavyotaka yeye, wala mimi siwezi kumind kwa sababu ni marafiki, sisi tuko vizuri tu, tulishirikiana kwa vizuri, ngoma ikaenda ya dunia. Yeye tu atakuwa anajiongeza. Akiona kama mimi nastahili sehemu fulani na mimi nitaokota, anaweza kaniambia bro, hapa kuna 1 2 3, tutachukua hela twende tukanani.
Tukaokote.
Yeye haina tatizo.
Bwana Ommy Dimpoz, ujumbe kutoka kwa Christian Bella. Mimi ni mtu mzima, wanasema mtu mzima.
Najua umesema hivi kuna kitu umekiona.
Nimekiona mimi siulizi kitu cha kijenge kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu nafanya kazi za Ikulu na okota.
Yeah.
Kwa hiyo najuaga mafungu ya Ikulu.
Msikilizeni basi DJ na.
Ndio maana nikasema unazingatia. Kwa hiyo Ommy Dimpoz, it's your time my brother from another mother. Unaweza ukaangalia bwana, hii show leo nimeitwa hapa. Christian njoo hapa upige uonyeshe uwezo wako. Na ninakuhakikishia mimi Christian Bella, dude lako moja. Dude lako moja. Najua ushapata show za Ikulu, lakini kuna ile show ya Ikulu ya classic. Ile moja viongozi wamekaa pale 20.
Moja tu vyote.
Kosa la mkoa akafanya ukapewa kipaza. Kikaja kwako.
Kwisha.
Alafu kaambia nani kama mama?
Kwenye bezi hivi.
Kwa sauti yako wewe, sio kama sauti yangu mimi. Kwa sauti yako wewe. Mshindo mmoja.
Sawa.
Game inabadilika. Kwambia. DJ nao una swali?
Yeah, na swali kwa Bella. Nataka nikumbushe, nikurudishe nyuma kidogo wakati umetoa hit song na King Alikiba. Niliona kwenye video mna chemistry moja nzuri sana.
Sana sana.
Natamani ushare na sisi moment ambayo huwezi kuisahau wakati mna shoot hiyo video.
Alikiba, nikisema Ali mahali wako wengi. Kiba ni mwanangu sana. Alafu mimi tuna camp, yani tukikaa kwenye ngoma moja huwa tunaendana mpaka mashabiki wanakuwa wanafurahia sana. Na kila muda huwa anasumbuliwa sana, bwana tunataka dude nyingine na Kiba, tunataka ngoma nyingine.
Sana.
Moment ilikuwa nzuri kuanzia studio. Tulikuwa kama tunataka kushindana.
Na wote si wakali, wakali. Kwa hiyo mkasema tufunikane.
Yani kwa kama mimi mwanzo nasema kweli sikuwa serious hivi. Nilipofika sio nikaona mwana akabadilika, yani kawa serious sana.
Ukasema ngoja nikuonyeshe.
Nikasema sasa ikia sasa mimi nilikuwa na safari ya kwenda Kongo. Kwa sababu tulivyoingia studio mimi nimwambia Ali, yeye ndo alete idea. Yanagaramia tulikuwa ngoma ilikuwa na jina. Tukaingia studio. Unajua ilikuwa hatukuwahi kupanga, tukasema twende studio, tukaamka tu. Tukavutana, wewe bwana studio, tukapigia bidadi tukaenda studio. Ali kuweka madude. Alileta hii, alileta hii, mimi nilikataa.
Akasema huko nipeleke.
Mimi nilikataa, mimi ndo nilitoa njia. Sasa nikafanya melody.
Kama namjua.
Sasa
Anasema hiki kuna kitu hapa.
Abidal kafanya chaka chaka, Abidal kaanza kuitafuta. Sasa Ali anacheka. Tukasema sasa mimi na melody lakini sina maneno. Mimi najua sana, najua sana kuweka maneno, melody bila maneno. Mimi sometimes kaenda studio nikasikia beat nikaanza kufanya kwanza melody bila maneno. Ndio natunga ngoma mara nyingi hivi. Naweka melody alafu natafuta maneno ya kuivalisha kwenye melody. Ali akaniambia tufanye kama the same girl. Akaniambia sana Raquel na Asha, akasema oya twende tunatafuta message pale, tunabishana kuhusu message, tuimbie mada gani? Ndio tukakaa Ali kakaa akatoka nje, alikuwa akapata mizuka yani. Kama nimepata wazo. Tufanye kama same girl. Kama tunagombania.
Mwanamke.
Ndio nikapiga ukimwona kapendeza. Namwambia Ali sasa, si niona Asha na nani walikuwa wanamwambia kama ile demu vipi na vipi. Kumbe ndio tulipitia zile idea ile.
Idea ile.
Sasa mimi nilipomaliza verse yangu Ali akakataa kuingiza.
Akakataa. Kwa nini?
Alikakataa.
Wewe.
Akasema akaomba demo. Akaomba demo aondoke nao. Sasa Ali kaondoka na akasema mimi siingizi leo. Umeua sana. Nipeni demo. Akachukua demo ndo akaondoka nao. Anasema nataka niandike nyumbani.
Nimetulia.
Nimetulia. Sasa Aida anajua hiyo story. Sasa mimi nimeenda nikasafiri nikaenda Kongo, nikaona angalia familia. Ananiambia umeenda kuroga.
Nisipate lyrics za bana.
Kwa mwana ndo umeenda Kongo, umeenda kuroga. Anasema hii ndio vipite Ilikuwa mimi nimeenda Kongo, nilikaa kama wiki mbili, Ali kaja studio, mimi sikuwepo. Akaingiza verse yake. Yeah. Mona mone tu kasura kazuri.
Nzuri.
Bibiti akanitumia, nikasema ay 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 ay.
Mbona kaua?
Mimi ndo niko Kongo sasa, ndo nakuja sasa, kanitumia. Mimi nikacheka, nikasema mwanangu umeona, ndio maana nilicheka. Kuna sehemu ambao aliimba mimi nikacheka. Kwa sababu kuna sehemu fulani nikisikia ndani nilicheka chini ya vocal yake. Mimi nikaja sasa kabisa. Wano no no nashindwa kuvumilia huyu mtoto.
Yaani kile kicheko kilitoka ndani kabisa.
Nashindwa kuvumilia huyu mtoto kanipagawisha. Aliposikia akasema tu, ndio maana nimetoka Kongo. Kwa tulikuwa kama tunagombana, imekuwa kama, lakini ilikuwa ile ugomvi ya kuwa serious tufanye kitu kizuri.
Yeah.
Ilikuwa battle ya wafalme.
Yani kama battle yani ni kama
Na walikutana wote mafundi.
Hatukurekodi siku moja, ilikuwa huyu akiingiza mwingine anatulia.
Ndio.
Au anakuja naingiza. Mwesikia hapa.
Yeah.
Mwisho akasema, okay. Nipe nani, nipe Kikongo sasa niimbe. Nikapesa, aliniambia niingize Kikongo afu mimi nitakuwa napiga Kikongo cha juu. Oh meme azali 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 mwasiki.
Kitoko.
Ndio anapiga botikelanga mwasina ngaye ye. Natamani tujifungie tena studio na jamaa. Natamani sasa hivi tuko busy sana.
Sana.
Inabidi ngoja ubizi lazima mpunguze.
Natakia tujifungie tena. Yeah.
Hakika bwana.
We need the good music.
Na kwenye Nagaramia ilikuwa ni sio ilikuwa ni ngoma class ambayo bado inaendelea kuishi, lakini video yake pia ni class.
Yeah.
Zaidi.
Na pale kwenye video vixen alikuwa ni Tanasha Donna ambaye kipindi hicho alikuwa bado hajawa baby mama wa Diamond, lakini pia alikuwa hajaanza kuingia kwenye muziki.
Yeah. Alianza kuimba.
Mlikutana wapi na Tanasha?
Tulikutana Nairobi, katuletea ndio jamaa tu Enos Solik, tulikuwa tumefanya nani yeye ndo alishoot. Ile video kwanza imefutika mara mbili. Ile ngome tuliona mara ya kwanza video ikafutika.
Haiwezekani.
Du.
Ndio maana ile video haina quality, ilikuwa na changamoto nyingi na video ilikuwa ina quality. Ule Nosa alipoteza yani material kwanza. Tulishoot mara ya kwanza material kapotea. Tukarudi mara ya pili. Tanasha mimi tulijuane pale pale. Lakini mimi nilikuwa sana tunaongea, mimi nilikuwa naongea naye sana kwa sababu anaongea French. Alivyoona mimi mzaliwa wa Kongo akawa interested, tukawa tunaongea sana. Ananiambia mimi ni model hivi na hivi, anapenda kuimba lakini hajaanza kuimba, lakini anapenda sana kuimba.
Alikwambia anapenda kuimba.
Kipindi kasema napenda sana pia nijifunze kuimba. Napenda kuimba. Tulikuwa tunaongea kwa sababu anaongea French. Kwa tulikuwa tunaongea naye French, poa, alikuwa mkarimu, mtu fresh, tulikuwa tunaongea.
Na anajua.
Baadaye yeah, tulikuwa tunashirikiana vizuri. Baadaye ndio tukaja kuona akawa shemeji. Yeah.
Na akawa mwanamuziki pia.
Hivi alimba na Mbosso eh?
Na akawa mwanamuziki pia.
Akawa mwanamuziki.
Kuna ana nyimbo moja Tanasha eh?
Alimba na
Ana
Na Mbosso.
Mwambino.
nyimbo yake moja alimba na nani?
Mbosso hapana, na Diamond.
Na Mwambino eh?
Mwana ona haya.
Nyimbo nzuri.
Tommy pia na nyimbo.
Mwambino ndo nani?
Na Mbosso pia eh?
Mwambino ni Diamond.
Tommy Flavour pia wanayo.
Ndo jina lake? Ya ukoo au?
Nzuri sana.
Nimenipa mimi.
Umemsikia Christian Bella anamuuliza Mwambino ndo nani?
Jina la ukoo au?
Hujamjua, utamjua kitaratibu.
Anatuchanganya. Jamani majirani, eh?
Damario, mimi nataka tu nimalizie.
Haya. Ina swali, hajamaliza swali.
Hapana, sina swali, natoa tu compliment. Ukiachana kwamba nyie ni mafundi mliokutana kwenye hiyo ngoma, lakini pia ni mafundi wa ukiachana na kuimba, ni mafundi wa kucheza.
Sawa, karibu.
So hiyo ni compliment tu.
Yeah. Thank you so much.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.